Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamshikilia kwa uchunguzi baada ya kumkamata mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Zuhura Juma au maarufu kama Matengo kwa tuhuma za kumuua mtoto wake ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miezi 7. Lakini wakati huo huo mtuhumiwa huyu aliwajeruhi watu wengine wawili ambao walifahamika kwa jina la Agnes Matias na Suleimani Abdalla. Tukio hili limetokea tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025 majira ya saa 6 mchana maeneo ya Nyumba Nyeupe ambayo yapo eneo la Maji Matitu, Mbagala, Temeke jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu inadaiwa kwenye muda huo ambao nimeutaja na tarehe hiyo alitumia kitu chenye ncha kali kumjeruhi na baadaye kumsababishia kifo mwanaye ambaye alikuwa amelala kitandani. Na baada ya hapo mtuhumiwa huyo alitoka nje na kuwajeruhi watu wengine wawili ambao tayari nimewataja. Kufuatia mauaji hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na taasisi zingine za kisayansi kwa pamoja wanachunguza kisa hiki na baadaye taratibu zingine za kisheria zitafuata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.